Kulipia leseni kwa matumizi ya muziki katika viwanja vya ndege. Makubaliano haya ambayo ni sehemu ya mkataba kati ya TAA na COSOTA yatasaidia kuhakikisha kuwa wasanii wa muziki wanapata haki yao ya malipo kutokana na matumizi ya muziki katika maeneo ya viwanja vya ndege nchini. Mheshimiwa Waziri, hili ndilo ambalo lilikuwa limebaki kutoka katika yale majadiliano yetu ya kwanza na TAA. Tulishakubaliana jambo la msingi la kuhakikisha wanapiga angalau 80% ya mziki wenye asili ya Kitanzania unaotokana na wasanii wa Kitanzania, na mahali palipokuwa pamebaki ni namna wasanii hao watakavyokuwa compensated kwa kazi zao kutumika kwenye viwanja hivi vya ndege. Kwa hivyo, kwa mujibu wa makubaliano haya, TAA itahakikisha inazingatia masharti ya kulipia mirabaha inayohusiana na matumizi ya mziki katika maeneo ya viwanja vya ndege, na kwa upande mwingine kuhakikisha kuwa 80% ya nyimbo zinazopigwa ni za Tanzania na 20% ndio za nje ya Tanzania. Narudia, 80%, angalau 80% ya nyimbo zinazopigwa zitakuwa ni za Kitanzania na 20% ama chini ya hapo ndio itakuwa nyimbo zinazotoka nje ya Tanzania. Hii ni hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa wasanii wanapata masoko ya kazi zao na kupata mapato kutokana na vyanzo mbalimbali vya kazi zao na kwamba haki zao zinaheshimiwa kikamilifu. Makubaliano haya yana lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Uchukuzi, COSOTA na TAA. Aidha, makubaliano haya yanalenga kutoa fursa kwa wasanii kupata malipo stahiki kutokana na matumizi ya kazi zao. Pia yatasaidia kuleta uwazi katika michakato ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha, huku ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuendeleza na kulinda sekta ya sanaa na burudani nchini. Mheshimiwa Waziri, ndugu waandishi wa habari, ni wazi kwamba mirabaha ni chanzo muhimu cha mapato kwa wasanii, na kupitia makubaliano haya tunatarajia sasa kuwa na hakimiliki ya kazi za sanaa itakuwa na mwelekeo bora na wa haki zaidi. Vile vile tutahakikisha kuwa utaratibu wa kulipia mirabaha utakuwa wa haraka na wenye ufanisi ili wasanii waweze kupata mapato yao kwa wakati unaostahili. Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi na mimi kwa kushirikiana na watendaji wa wizara tunalo jukumu la kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma hii na kusaidia wasanii wetu kunufaika zaidi na kazi zao.